Haiishi. Ujue kanuni ya Yanga. Ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali.
Vyote viende.
Vyote viende. Hakuna mtu anafanyaje? Anokula. Huwezi kiongozi, watu wanakusikiliza. Leo umeongea vingine, kesho unakuja unaongea vingine. Au ndio unatuongoza mpira wetu, maskini ya Mungu.
Hiyo inatafsiri nini sasa hiyo?
Udhaifu.
Au sababu ya ligi dhaifu
Mwenyekiti wa bodi wa ligi kauonesha udhaifu mkubwa. Juzi kaongea vingine, leo anakuja kuongea vingine. Sasa wewe unamuelewa vipi?
au dhaifu?
Udhaifu. Juzi anasema kashatoa Yanga wapate pointi 3, asitegemee kupata pointi 3. Maana hukumu tayari washafanyaje? Washatoa. Kasikia Yanga wanaenda kasi, kakurupuka tena. Oh, sisi hatujatoa maamuzi.
Ili
Oh, kwa sababu timu tajiri ndio maana atakwenda kasi. Wewe si utulie. Wewe itakufikia. Usiwe na pressure, acha papara, kaa utulie. Yeye Mange sikashatoa, Mange leo anaongea Yanga wasiende kasi, wao maamuzi hawajatoa, watakaa kikao. Sasa juzi waliongea nini?
sababu kuna wao wengine walikuwa na seti pale.
Kwa hiyo maana wanaweza kuongea leo, kwa hiyo mengine hajakaa sawa, tutaongea tena kesho.
Watamalizia.
Hii shida. Hii shida.
Kwa tuna shida kwenye mpira wetu.
Kwenye mpira ndo wao wanaleta shida. Wanasema kuna watu wanataka kushusha mpira. Sawa? Sio watu wao wenyewe.
Wao wakacheza sinema ni wao wenyewe.
Wao wenyewe hizo sinema walosema tukacheze sisi, wakacheze wenyewe kwa sababu wenyewe ndio wanaonesha wanahitajika waende kucheza sinema kwa mazungumzo wanayoongea.
Bodi ya ligi wakacheza sinema.
Kwa mazungumzo wake wanayoongea wenyewe, kwa sababu si kuna mmoja wao kasema tukacheze sinema kama mpira ushatushinda. Sasa hapa kwa mazungumzo inaonekana mpira nani kashindwa?
Hiyo inaangaliwa hiyo.
Ndio nakwambia hapa sasa watu wakae watafakari, wasikilize bodi ya ligi mazungumzo ya juzi, wasikilize bodi ya ligi mazungumzo ya jana, utaona hapa nani inabidi akacheze sinema.
Inajulikana.
Ukiona maji yametulia yana kina kirefu.
Kumbe yakicheza cheza.
Yakicheza hayo hayana hakina kina kirefu.
Tafsiri yako nini?
Na kuti la mazoea ndo lilimwangusha Mgema. Hii haiishi. Nataka nikuambie hii haiishi.
Unanipa methali za ndani.
Hii haiishi. Na kiongozi wa Yanga yoyote atakubali mechi irudiwe bila kufata kanuni, kashindwa kuwa kiongozi wa Yanga Afrika.
Na ndio hicho kinawafanya mpaka Karia amekasirika.
Ndio nakwambia
Mmegoma na nyinyi kuleta timu.
kama hiyo sisi tushaongea na umesikia, na bahati nzuri wenye vitu wa matawi washamwambia rais anajua msimamo wetu ulivyo.
Kwamba
Tunataka kanuni zifuatwe, hatutaki kwenda kukaa eti kuongea mapenzi, sijui jamani hapa, sijui tumekosea, sijui tuharibu mpira wetu, sijui turudie, sijui nini. Tunataka kanuni zifuatwe.
basi
Na kanuni zipo wazi. Kila mtu kanuni zipo. Uzuri kanuni zao walizitoa wenyewe wazi na watu wanazisoma. Kwa hiyo asije msaafu wameutengeneza wenyewe afu wakaja kuukanyaga wenyewe.
ngoja mpeleke.
Kwani sisi tushasema msimamo? Yanga akaongea msimamo wake pap, wa wenye bodi ya ligi ndio leo wametoka hivi wameongea hivi, kesho wametoka wameongea hivi. Wewe umesikia tokea akaongea Karia, kaongea bodi ya ligi, wameongea tena bodi ya ligi, umesikia kiongozi wa Yanga kaongea?
Yaona kimya.
Wewe umemsikia kiongozi wa Yanga kaongea? Wenyewe tu ndo wanatatarika.
Nasikia mashabiki tu.
Ndio sisi wenyewe ndio wenye timu yetu. Itapofikia kuongea uongozi wa Yanga, nchi nzima itakaa kimya.
Ji kutulia.
Nakwambia usione watu wamekaa kimya. Watu wanapekua misafu inasemaje?
Kango na kango.
Watu wanapekua misafu inasemaje? Haya masuala ya kuvunjwa timu makusudi, alafu kusudi watu wakae irudiwe, sio safari hii.
Lakini ukiweka timu ujue inaonyesha ishara ya uoga, wenyewe wanakwambia upande wa pili.
Sisi nao uoga yani. Si hatuna uoga kwa sababu tunaonesha kama hatuna uoga. Tumewapiga mara 4 mfululizo, hii ya 5 hawakuleta. Tumewapiga Simba miaka 20, tumewapiga Simba miaka 17, tumepiga Simba jana wanawake. Sasa sisi tumewaacha sehemu gani? Si tuwaogope. Sina kuuliza tumewaacha sehemu gani? Simba lika zote tumepiga mwaka huu. Hakuna hata Simba moja aliyoachwa mwaka huu.
Wenyewe ndio mnaogopesha.
Sasa nakwambia miaka 20 imepigwa, Miaka 17 uliona pale Azamu wamepigwa. Sawa. Wanawake jana umeona wamepigwa. Hao wanaume zao sijui mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sisi tunawaogopa sehemu gani?
Kutokupeleka.
Simba ukizungumza na Yanga, Simba kama mwembe wa shule. Unaujua mwembe wa shule ulivyo?
Unajua
Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani wanafunzi wanapopoa.
mawe.
Ndio sawa na Simba na Yanga.
Yaani vyovyote
Vyovyote vile. Sisi sio kama tunawaogopa. Sisi Simba tunawamiliki. Sisi Simba akademi yetu. Tukitaka wachezaji sisi Simba tunachukua muda wote saa yoyote. Tukitaka kuwafunga tunawafunga. Hili tunataka kanuni ifuatwe. Hili tupo kunyoosha kanuni. Hili tupo kwenye kunyoosha kanuni. Sisi Simba hata kama leo iambiwe tu saizi sisi tuambie wachezaji wetu tokeni nenda kucheza na Simba, Simba anakufa. Sisi Yanga tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba.
Achia anafanya kazi.
Nakwambia sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba.
Yeah.
Hey. Wewe mtafute shabiki wa Simba au mwanachama Simba yote, muulize ndani ya ligi kuu Simba mara mwisho kumfunga Yanga lini?
Utakuwa
Kama kumbukumbu hiyo anayo.
historia hiyo. Muda.
Ha?
Enzi na enzi.
Miaka 3.
Muda mrefu.
Si ushaelewa? Kwa sasa utatuambia Simba, sisi tunataka kanuni zifuatwe. Sisi Simba hatusumbui. Na ndio maana hata hii mechi kachungulia. Sababu hii mechi si watu wa Yanga kwamba imevunjwa, sisi tukushangaa. Kwa sababu mechi sisi tumeanza kupata taarifa mapema mechi inaenda kuvunjwa. Kama siku ya meeting umemsikiliza Ahmed Ally, ulikuwa unajua kabisa hii mechi inaenda kufanyaje? Kuvunjwa. Si ulikuwepo kwenye meeting? Ukumsikia Ahmed Ally? Anaambiwa hii mechi mnaenda kufanyika, alisemaje? Kama tutakuja. Kama tutakuja. Alafu imetokea nini? Kwa hiyo walishachungulia. Sisi Simba kama mke wetu. Akiwa anaumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Sawa, malizia neno la mwisho maana tumeongea kwa muda mrefu kweli.
Tunawataka mashabiki wa Yanga Afrika, tuna safari ya tarehe 28 mpaka 30 kuelekea Tabora. Tarehe 1 tunacheza na Tabora uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo mashabiki wa jirani na mkoa ule tunawahitaji wapatikane kwa wingi. Tunaenda kutafuta pointi 3 zetu za ubingwa.
Na kuzibeba.
Haina shaka yoyote.
Na Tabora
Gari imewaka.
Tegemee matokeo yatabadilika au ndo yale yale ya kulishwa asali.
Tunaenda kupiga kipigo cha mbwa mwizi. Utakuja kunitafuta.